Sometimes God will make us understand what comfort is and what it is not. Na tulikuwa we were wondering, wale watu hawatuoni live wanafanya nini? Na moyo wangu ukajiuliza, wanahitajika hapa? Geuza hii. Wanahitajika hapa? Sisi si ndio tuko Taita Taveta? Kwa nini tunajali mtu ako Kilifi? Kwa nini tunajali mtu ako Ruiru? Ni vizuri wakituona, lakini moyo wangu ulikuwa unajiuliza, wanahitajika kweli? Ambia huyo mwingine, kama uko, fanya kazi iliyo hapo.
Kama uko, Fanya kazi iliyo hapo.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Mwambie chochote kisikunyang'anye Mungu.
Chochote kisikunyang'anye Mungu.
Unaona umeme imeenda tu, mkaingia baridi. Ni kama tulikuwa tumekuja kutawaza umeme. But one thing nimejifunza nikiwa pale, nimejifunza kitu kimoja. Niwaambie kitu hicho. Yote yataenda.
Yes.
Tutabaki tu na Mungu. Yote yataenda, tutabaki tu Imagine stima inapotea na sauti yako haipotei.
na Mungu.
Umeme unapoteanga, unaguzaguza viti mpaka unafika kitanda. Na kuna kitu nilikuwa nasikiza jana kwa Facebook kinasema, whatever nature does not give, don't take. Whatever nature does not give, don't take. Hebu imagine tuseme, unajua nataka kuwaondoa kwa hiyo hali ya umeme ulikuwa umeenda. Hebu imagine saa hii tu imagine wewe unatumiaga stima ama wewe ni wa kuchajwa. Tungekuwa na watu wangapi hapa hawangekuja kwa sababu wameisha mawe. Unajua nikiwa nimeketi pale Apostle Maina, nimejifunza vitu mingi sana. Na kaundu kau nigatũma nyende Ngai mũno. Hebu imagine tuseme wewe unatumiaga stima, wewe ni wa kucharge. Ama ikue ungekuja kwa sababu nguo yako ikutoshi juu umefura mawe. Wamama wengine hapa wangekuwa wamebeba kiondoo. Ukiuliza ni nini haweki kiondoo chini, unaambiwa ni power bank. Eh? Alafu wengine ati kwa nini mama chair lady hajakuja? Hakupatikana kwa sababu mawe yake imeisha, wakaweka bwana yake aende kazi. Ama unaambiwa sasa hapa Taita Taveta tumemwacha kwa hoteli kwa sababu yeye ni wa pin ndogo na sisi tulikuwa na type C. Nataka mpende Mungu, nataka musikize hii habari ili mpende Mungu. Ati kwa nini huyo mama hakukuja Taita Taveta? Ati chaja yake iliungua. Sasa familia wamemweka kwa store ndio wa eh? Ati kwa nini yule mama ako na generator? Huyo ni tajiri. Familia ilimpatia generator. You know, some things must come for us to realize how God is important in our lives. Mambo mengine huja ili sisi tujue na tutambue Mungu ni nani katika maisha yetu. Hebu imagine sasa tungekuwa tumekaa hapa alafu Reverend Joy analala hivi. Unaweza, kwa nini Reverend Joy analala? Ako 2%. Lakini imagine ndani yako kile kinafanya kazi ni nguvu za Mungu. Na unahitaji tu vile vitu aliweka hapa ili wewe ufunction. For you to function, you only need what God provides. Sababu imagine tukimaliza ibada hii tutakula tuwe na nguvu tena.
Utatembea tena. Ukijiuliza vile wewe, hebu angalia, uko na pikipiki ukiweka hapa na usiweke stand inaanguka. Lakini hebu ona wewe uko na miguu mbili na uanguki. Na pikipiki ukiweka hapa, unaona zile ziko pale zimewekwa stand. Na wewe uko na miguu mbili na huanguki. Hakuna kifaa kingine dunia hii kinaweza kujilalisha. Lakini wewe unajiekeleaga, unaweka mguu mmoja hivi na mwili yako inalala. Wewe ndio unajiangushanga ukitaka. I want us to love God. Nataka ufunue kinywa chako umwambie Mungu, ninakupenda.
Hallelujah.
Just open your mouth and tell God, I love you.
I love you, Lord.
Mwambie Mungu, ninakupenda. Asante kwa kuniumba
Lord, for your good.
kwa njia ambayo